Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote ulipo, karibu sana kwenye meza ya michezo, tujuzane yale yote ya kimichezo yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Kama ilivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa, kwa kuwa wewe ni mdau kindakindaki wa mpira wa miguu, cha kufanya ni kubofya alama ya dole gumba chini ya video hii kama ishara ya kusapoti mpira wetu uzidi kusonga mbele. Lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana, tuambie unatufuatilia Malecom ukiwa maeneo gani, na utuambie maoni yako juu ya hiki ambacho tumekuwekea mezani leo hii. Habari kubwa tulionayo hivi sasa ni kuelekea mchezo wa derby wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni tarehe 25 siku ya Jumatano mwezi huu wa sita. Kuelekea mchezo huo, tunaona kumekuwa na tambo nyingi sana, mambo ni mengi sana mtandaoni, watu wamekuwa wakizungumza hili na lile, kila mmoja akitamba kivyake, kila mmoja akimwambia mwenzake hatoboi, ubingwa upo mikononi mwake, kwani tunafahamu huu ndo mchezo ambao unakwenda kuamua nani awe bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa 2024 2025. Na tunaona pia bodi ya ligi imekwisha tangaza waamuzi wakitumika wa kimataifa, waamuzi wanne kutoka nchini Misri na mechi ya sesa akitoka Somalia. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea kwamba mechi ya kariakoo derby inakwenda kuwa na marefa wa kigeni? Na kuelekea mchezo huo tumepata taarifa ambazo sio nzuri sana kwa upande wa Young Africans, kwani tunaona Young Africans imekwenda kuandamwa na majeruhi, na tayari hapa tunavyozungumza tayari wana majeruhi ambao ni Yao Kouassi Attohoula, fullback huyu wa kulia ambaye anafahamika kwa uwezo mzuri sana wa kushambulia na kuzuia. Hivyo Yanga wanakwenda kumkosa Yao Kouassi Attohoula kuelekea mchezo huu. Lakini pia Kennedy Musonda ambaye ni mshambuliaji tegemezi, mshambuliaji ambaye Young Africans pia wanakwenda kumkosa kutokana na majeraha ambayo yanamuandama. Mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kuelekea derby ya Young Africans ni Prince Mpumelelo Dube ambaye mechi ambayo alicheza dhidi ya Prisons ilikwenda kumpatia majeraha na tuliona Clatous Chota Chama aliingia kuchukua nafasi yake, hivyo huenda naye akakosekana kuelekea mchezo huo. Hao ni wachezaji watatu ambao Young Africans wanakwenda kuwakosa kuelekea mchezo huu muhimu sana, mchezo mkubwa, mchezo wa maamuzi ya ubingwa dhidi ya Simba Sports Club. Hiyo ni habari ambayo kwa wapenzi wa Yanga sio habari njema kabisa, kwani wachezaji wao ambao ni tegemezi wanakwenda kukosekana. Lakini tuambie, kama wachezaji hawa wanakosekana, unahisi Young Africans itaathirika kiasi gani? Itakuwa ni habari mbaya kiasi gani? Ama no Kouassi no problem, no Musonda no problem, no Dube no problem? Tuambie katika maoni hapo chini, twende sawa. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba Stephane Aziz Ki yeye tayari kitambo hayupo kwenye kikosi cha Young Africans, kwani walimuuza kuelekea klabu ya Wydad Casablanca na anakiwasha huko kwenye kombe la dunia la vilabu. Malecom tupo kwa ajili yako, tuambie maoni yako, unahisi Young Africans itaathirika kiasi gani katika mchezo huu kwa kuwakosa wachezaji hao? Malecom tupo kwa ajili yako. Kwaheri kwa sasa, mpaka wakati mwingine, bye bye.